Tuko na Nyoshi El Sadat, moja kati ya wanamuziki wa Bolingo hapa nchini ambao anafanya vizuri na vile vile ni mtu ambaye anajua vizuri maisha ya Dida kwa sababu amehudumu kwenye media muda mrefu, na Nyoshi ni msanii pia ambapo mziki wake ulikuwa unasapotiwa na Dida. So tuna mawili matatu ya kuzungumza naye. Nyoshi, habari za saizi?
Poa, niko vipi, mzima? Yeah.
Namshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Okay, pole sana na msiba.
Yeah. Asante, asante sana. Hata habari yenyewe nimepata usiku. Usiku ya leo wakati natoka kwenye show ndio nimeungua mitandaoni pale ndio nimekutana watu wameposte poste sana, sasa sielewi. Uko unaona sikuwa naelewa kama ni nini, lakini nikafuatilia sana ndio nikagundua sema Dida ametuacha. Yaani dada mwenye nimemfahamu muda mrefu sana, tena alikuwa mbona alikuwa namuona anakuja kwangu enzi niko naishi hapa. Hapa Shekilango, marehemu mke wangu kama ametoka ambia niko huku kwa Dida. Sasa mimi sikuwa namjua, ndio mtu anafika nyumbani kwangu pamoja na ule kijana yake Bonge ule mdogo yake. Kwa hiyo mimi namfahamu sana kwa muda mrefu na ni msiba inaweza kutugusa kwa sababu kwanza kipindi yangu ya mwisho nimefanya na yeye. Yeye ndio nimemalizana naye kipindi ya mashamshamu ya mwisho ya pale Wasafi.
Okay.
Ya.
Nyoshi, una muda mrefu sana kwenye game ya muziki na umekuwa ukiona kile ambacho Dida anakifanya kwenye media.
Ya.
Nataka uniambie utamkumbuka sana kwa lipi?
Me tutamkumbuka kwanza sio pia mimi mwenyewe kwa sababu hata watu wahusika kabisa sana nikizana watu ya tarabu. Kwa sababu najua tarabu yejo kabisa alikuwa anisimamia sana, aliangusha sana na aliamusha Kiswahili si unajua aliamusha sana ile tarabu na kufuatana ile tarabu kisa aliangusha sana, akaanza kufanya vipindi vya tarabu mpaka akaenda kuingia mashamshamu. Unaona hata kuongea yake ni mambo tu ya tarabu, tunataka bambwa kela kasema mbwa kela iko kama nini madongo madongo, mambo ya tarabu. Nikizani sote tutamkumbuka kwa sababu kipindi chake alikuwa anakichangamusha, maswali yake yalikuwa nzuri na watu walimpenda na alikuwa anapokea kila mtu. Na isitoshe mimi siwezi kusema tu paka kwenye radio, hata duka yake mimi nalikuwa mteja wake.
Sawa.
Na kwenda kununua sana manguo ya mama zenu, ya mashemeki zenu, kununua pia nguo ya watoto zangu pale vile vile tu nini na nini. Tuseme Dida alikuwa mtu wa watu. Alikuwa mtu wa watu. Kiukweli toka mimi nimfahamu kule kala kama mambo ya magomvi gomvi ya wanawake, lakini sikuwahi kusikia mimi kama Nyoshi ananihusu, sikuwahi kusikia sema Dida ameongea na mtu fulani ama unaona wanawake wa siku hizi wanagombana sana na wanaume, maboyfriend, marafiki, wapambe, wachawa. Lakini sikuwahi kusikia Dida vitu kama hivyo kweli kiukweli ya.
Kwako unadhani kwamba kipindi cha Mashamsham kwa sasa kitakuwa kama ilivyokuwa zamani, maana wamebaki pale Idris Kitana, Juma Lokole?
No, anasema ka photocopy ni photocopy tu. Unaelewa? Photocopy mtu anaweza kukola leo Nyoshi hayupo anasema huyu atamuiga Nyoshi, atamuiga Nyoshi, lakini hawezi kufika kama hiyo. Uko nasikia watu watamisi sana maana kila mtu ana nani yake. Kila mtu ana nyota yake. Uko unaelewa? Dida alikuwa na nyota ya kuendesha hiyo kipindi pale na kina Lokole. Lakini mtu aonde kichwani kusema sema kutakuja bwana na sisi tunasema kama mukitani. Kilingala tunasema kama murisi. Uko nasikia anaweza kuja lakini kufanya kama anaweza kuja zaidi yake labda.
Ndio.
Lakini kufanya kama Dida alikuwa anafanya ni gunyo, anasema ka photocopy tabaki tu kwa photocopy. Lokole iko pale, sijui kama nani mwingine anikalaka pakini. Wanaweza kupata mtu mwingine atakuja kuingia pale, lakini Dida alikuwa mtu wa tofauti. Alikuwa na manjonjo yake fulani. Yuko anaweza kusema aseme Nyoshi leo ipo naleta mtu atacheza kama Nyoshi, mtu atapiga pamba kama Nyoshi, mtu ataongea kama Nyoshi. Ndio, lakini kutakuwa ka tofauti kidogo, mtu asikudanganye.
Kidogo. Okay, huu msiba unakuhusu Nyoshi kwa sababu unamuhusu mtoto wako Juma Lokole.
Yeah.
Ni kijana ambaye ametoka kwako na
Yeah, inanihusu pia ni kwa sababu kwanza mimi sikumfahamu Dida kufatana na radio, sikumfahamu Dida kwenye kipindi yote ya radio.
Sawa.
Mimi nimemfahamu Dida kufatana na marehemu mke wangu Rukia. So nasikia marehemu Rukia, maana mimi nalikuwa naishi tu pale jirani.
Sawa.
Naweza kumpigia mke wangu simu, niko kwa Dida. Wakati nalimuona Dida na kuweka sasa, huyu ni rafiki yangu pamoja na ule mdogo yake Bonge. Uko nasikia alikuwa mdogo sana huyu.
Sawa.
Jo mimi naliwafahamu hapa hapa Lego. Jo nikaanza kusikia iko kwenye radio, sijui ma radio fulani fulani huku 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 paka akakuja kuingia Wasafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kusema aseme labda atamkumbuka kwa sababu ya mwanangu Lokole, atamkumbuka kwa gisi mimi nalimfahamu Na tamuisi tamunani sana, kwa sababu pia yeye na Lokole walikuwa wanafanya kipindi kizuri sana kenye kinachangamuka na kuamka. Pale ndio tunaweza kanaweza kumsikia pia Lokolo Ruma wakati alizoea kufanya na mtu fulani akapewa mwingine, ataona kabisa ndio ipo, lakini wakati alikuwa na Dida alikuwa tunasema ile collaboration, collabo ya kwao ilikuwa nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Ujumbe wako kwa familia ya Dida pamoja na mashabiki wote wa Dida na Wasafi?
Mbo tuseme hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu katoa, Mungu kachukua. Kwa hiyo nikizani wa Kiswahili mnasemaka nini? Naweza kusema kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu haina lawama. Tutaendelea na kumkumbuka familia yake, wakuwe nguvu, waelewe kama ni mambo ya Mwenyezi Mungu tu, akuwe juu, inakuja inaondoka. Sote tulizaliwa tunasema kotouta na mabele, tokozoka na mabele.
Okay.
Tulitoka udongoni tutarudi udongoni, maana sio kitu ya lawama kwa Mwenyezi Mungu.
Udongo. Asante sana pa.
Nashukuru sana, asante sana. Yeah.
Uhai wake.
Yaani kitu ambacho nakifahamu kwa marehemu na vifahamu vingi, ila ambacho mimi kilikuwa kinanigusa sana, kuchangia wale wenye matatizo au kuchangia wale wahitaji kama wagonjwa na wengine waliokuwa na matatizo tofauti tofauti.
Na ulianza kumfahamu marehemu kipindi gani?
Niliweza kumfahamu marehemu toka anaigiza maigizo Kaole.
Kaole hiyo.
Yes.
Na alikuwa mtu wa namna gani?
Kwa upande wangu mimi alikuwa mtu mzuri kwa muonekano wangu uliokuwa namuona.
Lipi ambalo sisi hatulijui unatamani na sisi tulijue, japo ametangulia mbele ya haki, na tulichukue kama zuri ambalo alishawahi kulifanya?
Kwangu mimi ambalo nalomuongelea zaidi ni hilo ambalo alikuwa anachangia sana wahitaji, wagonjwa, watu wenye matatizo tofauti tofauti. Yaani hilo mimi kwangu ndo lilinigusa sana, kwa sababu nchi yetu hii wahitaji ni wengi sana na alikuwa anawapa kipaumbele.
Uhai wake.
Yaani kitu ambacho nakifahamu kwa marehemu na vifahamu vingi, ila ambacho mimi kilikuwa kinanigusa sana, kuchangia wale wenye matatizo au kuchangia wale wahitaji kama wagonjwa na wengine waliokuwa na matatizo tofauti tofauti.
Na ulianza kumfahamu marehemu kipindi gani?
Niliweza kumfahamu marehemu toka anaigiza maigizo Kaole.
Kaole hiyo.
Yes.
Na alikuwa mtu wa namna gani?
Kwa upande wangu mimi alikuwa mtu mzuri kwa muonekano wangu uliokuwa namuona.
Lipi ambalo sisi hatulijui unatamani na sisi tulijue, japo ametangulia mbele ya haki, na tulichukue kama zuri ambalo alishawahi kulifanya?
Kwangu mimi ambalo nalomuongelea zaidi ni hilo ambalo alikuwa anachangia sana wahitaji, wagonjwa, watu wenye matatizo tofauti tofauti. Yaani hilo mimi kwangu ndo lilinigusa sana, kwa sababu nchi yetu hii wahitaji ni wengi sana na alikuwa anawapa kipaumbele.
Ila ninachosema Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti tu Dida. Sina la kuongea sana kwa kweli.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Hussein Chirwa.
Ndio wewe.
Ndio mimi kama unasikia.
Asante.
Asante.